Ushindi ndio huu hapa, umefika nyumbani sasa Arusha kutokea Dar es Salaam.
Tulifurahi mno jamani, tucheze. Yaani ni uhakika kabisa, haina longo longo. PMBet ni yenyewe.
Ni www.pmbet.co.tz.
Waligani mpenzi mtazamaji wa PMTV, hii ni nafasi nyingine tena tumekutana. Mimi naitwa Nicky Tozi. Nadhani wengi mlitazama ama mliona habari ambazo zinatembea kwenye mitandao ya kijamii zikimhusisha msanii wa filamu kutokea hapa nyumbani Tanzania, namzungumzia Wastara. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti jumbe kadhaa, lakini pia na videos akizungumzia hali ambayo anayo kwa sasa hivi, lakini pia alifanya baadhi ya interviews na akazungumzia kile ambacho kilimkuta. Nadhani mimi nilikutana na moja video akizungumzia kuhusiana na kupewa sumu, lakini pia hali ile ya kupewa sumu ilipelekea tumbo lake likavimba. Nikasema kwa nini nisimfate nyumbani kwake tukazungumza, akatuambia kiundani kabisa kuhusiana na hali yake sasa hivi anaendeleaje, lakini pia nini haswa kilimkuta mpaka hali hii imemfikia. Leo tuko naye hapa na kama ambavyo unaweza kumtazama yupo kitandani, hali yake kiukweli si nzuri sana, though ataizungumzia yeye kwa undani anajisikiaje. Tutazungumza naye hapa, lakini pia tutapata kufahamu mengi zaidi kuhusiana na kile ambacho kilimkuta. Dada Wastara, heshima yako kwanza.
Marhaba, vipi jambo?
Mambo pole.
Asante.
Watanzania wengi wanakutazama sasa hivi, wanakuangalia na wanatamani kufahamu kiundani kabisa Wastara nini kilimkuta, kwa sababu wengi sisi tumepata taarifa kupitia mitandao kuwa Wastara alipewa sumu, hali ambayo ilipelekea mpaka tumbo lake likaanza kuvimba na maneno mengine mengi sana. Tungependa tufahamu nini ambacho kimekukuta.
Kwanza mimi nimeanza kuumwa miaka 4 niko ndani. Mpaka natoa taarifa nje ni kwamba nimesukumwa na watu ili niweze kuiweka taarifa hadharani ya hali yangu jinsi ilivyo. Lakini mwenyewe nilikuwa sitaki kumwambia mtu, nilichokuwa nakisubiria ni kifo. Kwa hiyo mimi nipate huduma, nisipate huduma, siwezi kuwaambia tena waandishi kwa sababu najua ukiongea chochote kuna watu wana comment vibaya, wanaelewa tatizo baya. Kwa na mimi najikuta huku sometimes nikisoma tu message nazidiwa kutokana na yale majibu, sababu najijua mimi na matatizo, mimi naumwa, afu li mtu linakuja linaongea ovyo. Afya yangu mimi, tatizo la kwanza ilikuwa ni misuli. Ilikuwa tatizo la kwanza ni misuli ambayo ilikuwa ni kitu kipya kwangu. Nilipoenda 2018 ndo likagundulika hili tatizo, yani kwamba kulikuwa kuna misuli haifanyi kazi kabisa. Kwa hiyo ilitakiwa ipate dawa, yani ipate tiba kabisa. Na ni kweli, lakini kule nilikuwa sijaenda kwa tatizo hilo, nilienda kwa tatizo la mguu na mgongo. Kwa hiyo hili likawa ni tatizo jipya kabisa la mishipa. Sasa kwa miaka hii 4 nilivyokuwa naumwa, ninapata homa kali. Alafu ile homa sasa inaniletea ile nani misuli. Misuli inatetemeka mpaka mdomo siwezi kuongea na kuwa napata kigugumizi. Yaani inatetemeka sana mpaka yenyewe muda inayotaka inaachia. Lakini wakati inatetemeka ile misuli, sawa, nina homa kali, tumbo limevimba, alafu naisikia masikioni, kichwani, hivyo yani. Kwa hiyo mimi nikitaka kuongea kumwambia mtu niletee kitu fulani au njoo tu kae na mimi najisikia vibaya, inakuwa yani lazima niongee yani kwa vitendo, kwa sababu yali kama hivi unavyoiona ile inanikuta kila mara. Yani kuna wakati nakuwa naogopa kumeza zile dawa za misuli, naona kama zitanizoea kwa sababu ziko nyingi mno, umeona. Lakini mwisho wa siku nikishaona nini natetemeka, nazimeza zile dawa, umeona. Sasa misuli nikawa nachukulia kitu cha kawaida, umeona, na kichwa nachukulia kitu cha kawaida. Sasa Sasa kichwa kikaja kikabadilika sasa. Unaona, nikawa nikichoka, nikiwa na hasira, nikiwa na mawazo sana, kichwa kile kinauma. Baada ya hapo napoteza fahamu, naanguka kwanza, nakuwa kama mtu mwenye degedege. Kwa hiyo ninakuwa vile mwanangu ananitizama tu, anakimbia kuita watu kwa sababu anajua siwezi kufanya chochote, hawezi kunifanya chochote. Kwa hiyo wanaita watu wazima wanakuja, ni kweli wananikuta natetemeka, wananikuta na mikojo, unaona. Basi nasomewa dua, nasomewa sana dua pale ili ile hali iondoke, unaona. Lakini sasa ikawa sio ya kuondoka, kila nikikaa baada ya siku mbili naanguka, nazimia, napata ile hali kama degedege. Nikiamka simjui mtu yoyote, naanza kumuuliza wewe nani? Wewe unayemuuliza wewe nani ni mwanangu. Wewe nani? Wewe nani? Yani wanitajie majina yao hao wakina nani? Unaona, mtu anasema mimi mwanao, naambia basi kaa hapa. Mimi sijui nani, yani hivyo kwamba nimepoteza fahamu, nimeamka lakini simjui mtu. Umeona? Kwa hiyo hili tatizo kusema kweli sijalifuatilia muda mrefu. Yani sijui nachukuliaje vile ninavyozimia, sijijui mwenyewe nachukulia nini. Kwa sababu nimechelewa sana kwenda kutoa taarifa kwa daktari kumwambia kwamba yeye anajua kivyake, lakini hajui kama ile hali imefikia hatua kufanyaje ya kunizimisha. Umeona? Kwa hiyo nilivyoona ile kuzimia kunazidi, ndo nikamfuata sasa daktari wangu, nikamwambia mimi nazimia yani mpaka inazidi. Lakini wakati tunaongelea hili, nilikwambia tulienda kwenye sherehe nikakutana na mtu ambaye mimi nilimuona alinitukana. Umeona? Lakini sikumfuatilia. Baada ya kufika pale tulivyokaa kwenye kiti, mimi nikaagiza soda, nikaletewa. Nilikuwa na kijana wangu, yani mdogo wangu, akaniletea soda. Ile soda nilivyokunywa haikuchukua hata nusu saa, nikatapika pale. Tulikuwa na wasanii wengi na waliokuwepo wanajua, wanakumbuka hicho kitu. Nikatapika, yani nikachafua meza nzima pale, mpaka nguo yangu nimeichafua. Kwa hiyo nikaondoka, nikaomba mwenzangu nilikuwa naye tuondoke, tuondoke. Basi ikabidi tuondoke sasa. Lakini kabla ya kuondoka pale niliweza kutapika tu, nikasafisha pale na kila kitu. Nikaambia yule mdogo wangu, nenda kaangalie pale kama kuna soda ya ndimu, ile soda ya ndimu kabisa kali, nenda kaangalie. Sasa alipoenda kuangalia ndo yule mwanamke aliposimama. Ushaelewa? Sasa sijajua pale alifanya nini na nini na nini, akamwambia soda hii hapa. Ushaelewa? Yaani kajifanya tu kama anakagua na nini na nini, anaambia soda unayoitaka hii hapa mamangu. Kumbe ile soda imechukuliwa na inaletewa kwangu, mimi naifungua nakuta ina harufu mbaya, lakini nikinywa nasikia ndimu. Kwa hiyo nikaona kwamba kumbe hii ina ndimu nzuri. Umeona? Basi tulivyoamua pale kuondoka, nikabeba zile soda. Ile pale ilikuwa nusu ambayo nilioletewa mara ya kwanza, na hii hapa ndo unaendelea kuinywa sasa. Utaelewa? Basi nimefika mpaka nyumbani. Kufika nyumbani kama saa 8 hivi, basi nikapata nini ile, nikapata kama usingizi, yani sijui nisemeje, nikalala. Lakini wakati nalala nakumbuka soda yangu nimeweka hapo. Kwa hiyo nalala, naamka na kunywa ile soda. Soda mpaka ikafika robo. Umeona? Mimi nikalala. Wakati nalala sasa, sikuchukua hata masaa mawili, nikaanza kusikia vibaya, yani kama mtu ananikaba, kichwa kinauma, yani sielewi, macho yanatoka hivi, naumwa yani kichwa. Hata ukiniuliza kinaumaje mimi sijui, lakini naumwa, moyo unapiga sana. Umeona? Basi mimi nikaombea familia, jamani, mimi naenda hospitali najisikia vibaya. Nikaenda hospitali. Uzuri sasa, sijui hata ilikuwaje, zile soda zilivyokuwa pale chini, sawa, Baadaye kabla haijanianza hiyo hali, baadaye nilizichukua nikaziweka kwenye pochi yangu, alafu nikatundika sehemu kama vile nilivyotundika. Sasa wakati naenda hospitali, maana ile pochi ndo ina hela ina kila kitu, ikabidi nifanyeje, niitungue ile pochi niondoke nayo na masoda yake vile vile. Kwa hiyo tulivyofika hospitali, na hapo hospitali kabla hatujafika kwanza tunapelekwa kwenye gari, nikaruka kwa ile hali ninayojisikia, nikaruka kwenye gari nikakimbilia kwa madokta. Reception mimi sikupita, moja kwa moja nilienda kwenye kitanda basi. Lakini nilivyokuwa naingia nilikuwa napiga kelele, naumwa sana, nisaidieni, naumwa sana. Kwa ile kelele ile, kuna watu walikuwa wamerelax huko vyumbani, madaktari sijui nini. Kwa walivyokuja kusikia zile kelele napiga, wa manesi wale wakaja na daktari akaja, nikamwambia hivi, mimi nimekula chakula ambacho kina food poison, yaani hii soda nilizokunywa kama zime expire. Kwa mimi ni kile kitu ambacho hakiko vizuri na napata hivyo kama hali ya kuumwa kichwa, kutapika, yani hivyo, kwa sababu soda ime expire. Hata chakula ni kile chakula ambacho kimeharibika, basi sichukui muda, yani nikifika tu nyumbani naweza kuona maruerue hivyo, nakuja natapika ndo nakaa vizuri. Umeona, yule daktari akaniuliza hizo nini umekula? Mimi nikamwambia nimekula soda tu. Akaniambia hebu nione, kwa sababu ndo kitu cha mwisho mimi kula ni soda tu ambazo nilikunywa mpaka nafika nyumbani. Umeona? Basi akaniambia lete hizo soda. Nikazileta zile soda, akatoka nazo daktari. Alipotoka nazo akaja akarudi. Alivyorudi akaguna, Afu akaniuliza ndugu zako watakuja hapa? Nikamwambia sijui. Umeona? Akaniambia kweli hii ni sumu. Sawa. Kwanza kabla hajaniambia tu akaniambia ndugu zako watakuja hapa hospitali? Nikamwambia hey, watakuja. Sijajua hata alikuwa na maana gani. Umeona? Sasa baada ya kuniuliza hivyo, yeye sasa akawa anawaita manesi. Yaani yeye kapaniki kwanza kwa kile kitu. Ile kujua tu ile ni sumu na nimemwambia kwamba nimekunywa na tuko pale hospitali, kapaniki. Akaanza kuwaita manesi, njoo wewe, njoo wewe, njoo wewe, njoo wewe, ni hivyo anawaita. Anaambia chukua sijui dawa fulani wewe, chukua dawa fulani, dawa fulani, njooni hebu mnisaidie huku mtu anaumwa vibaya. Kwa hiyo yule manesi manani wakuja na mashindano na madripu pale pale fast, yani kama vile mtu fulani anataka kufa yani. Umeona? Kwa hiyo watu wako haraka, yani sijui wanakuombea, sijui wanafanya nini. Sasa hawa sio wa kuniombea, walikuwa wanahangaika kusaidia kwa sababu tayari waliona nifanyaje, nimekunywa sumu. Kwa hiyo wanajitahidi kunisaidia kuniwekea madripu na manini ili ile hali itoke. Umeona? Basi baada ya hapo walivyonitundika mama sindano hayo, nikakaa pale. Muda kuondoka nikamwambia yule daktari, naomba unipimie soda. Yeye akasema hapana, mimi siwezi kupima. Ushanielewa? Siwezi kupima. Nikamwambia sawa, hamna shida. Unaona? Nishaambiwa shida, lakini yule nilivyotoka pale nikaona hapana, lazima niende wapi? Muhimbili. Na yule naye akasema sisi hatupimi hapa. Kwa hiyo ukitaka kupima ili ujue soda zako nenda hospitali kubwa ujue sumu ya aina gani. Nikasema mimi nataka kujua ni soda gani, nataka kujua ni sumu gani ambayo imewekwa humu. Unaelewa? Kwa hiyo nikaenda zangu Muhimbili, kufika Muhimbili, umeona uzuri pale nilikuwa na rafiki ananiuliza umekuja kufanya nini? Nikamwambia nimekuja kuskani tu, sisikii vizuri. Unaona? Unaona? Yaani napata tabu kwa sababu ya misuli. Nilipofika Muhimbili nikaongea na yule daktari wangu akachukua zile soda, nilimueleza kila kitu.
Akapeleka sehemu ya kupima, akarudi akaniambia hivi, yani siku ambayo vipimo vitatoka nitakupigia simu, kwa hiyo wewe nenda nyumbani kapumzike. Mimi nikarudi kweli nyumbani kapumzika. Yule jamaa baada ya siku mbili tu akanipigia simu, njoo. Kwa hiyo mimi nikatoka zangu hapa nikaenda mpaka Muhimbili. Nilienda na mtu mwingine, sijui ni kijana gani nilienda naye simkumbuki. Sasa kufika pale tukawa tuna yaani ile kwamba mimi na wasiwasi labda hii sumu ya kuua, yaani nakaa hapa siku mbili tatu, ile dawa bado ipo, najikuta nafanyaje, naenda na maji. Umeona? Sasa yeye alivyokuja na yeye alipaniki kuliko yule dokta wa kule. Alipofika pale akaniambia hivi, unaona huyu ndo adui yako. Yaani ile chupa nyingine alosema yule daktari kwamba ina sumu, yule daktari wa kwanza. Akaniambia huyu ndo adui yako mkubwa huyu. Unaelewa? Lakini haina sumu, yaani soda moja haina sumu, soda moja ina sumu. Nikamuuliza aina gani sasa hiyo sumu? Akaniambia hii sumu umepata inaweza kuwepo ndani ya miaka 3 mpaka 4. Yaani inaweza kuwepo mwilini kwako hata kama umewekwa maji, kwa sababu hii inajificha kwenye kona hii dawa ili isitoke yote. Kwa hiyo unaweza ukatibiwa kufanya kila kitu, lakini dawa imefanyaje? Imejificha kwenye kona, imesambaa. Kwa hiyo unachotakiwa ni kupima maini, kupima figo, kupima moyo, kupima kichwa, yani hivyo, kupima tumbo, kwa sababu moyo, yani hii tumbo ndo limepokea ile kinywaji, unaona? Basi nilipomalizana naye pale akaniambia, lakini sikiliza, kuna dawa sijui kama utaweza, lakini ni vizuri uweze. Akaniambia kuna dawa unatumia mwaka mzima. Kwa hiyo hizi dawa ukitumia mwaka zinafanyaje? Zinakusaidia, ambapo huu ndani ya mwaka huwezi kukaa na hiyo sumu kwa hizi dawa jinsi zilivyo. Lazima itaondoka tu. Umeshaelewa? Na kuondoka kwake unaweza kujikuta sio muda mrefu. Umeona? Mimi kwa akili yangu. Basi akaniambia wewe usiwaze chochote. Sasa hivi uwaza kupima vitu vyako vya mwilini, sawa? Alafu waza kuchukua hizi dawa zikakusaidie. Basi mimi nikamwambia sasa mimi naweza kutokana na alivyonitajia ile gharama. Nikamwambia hivi, kwa sasa naweza kutoa hela ya miezi miwili, hizo dawa unazoniambia ninywe mwaka mzima. Kwa hiyo naweza kuzilipia 200,000 mkanipa ambazo mnahisi hii 200,000 yatosha. Unaona? Basi kweli akachukua ile hela akaingia huko. Alipoingia akapata, umeona, Mungu wangu jamani.
Pole sana.
Akanirudishia, akanipa zile dawa za miezi miwili. Mimi nilipokuja kumeza zile dawa nikajiona kama nimepona hivi.